Msanii wa muziki wa Bongo Flava Bwana Hamis Baba maarufu kwa jina la H Baba ameweza kutupa dongo gizani na kutoa shutuma kali kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiwahujumu baadhi ya wasanii katika muziki huu wa Bongo Flava. Na H Baba anasema kwamba Nandy anahujumiwa, na katika kile ambacho amekiandika wajuzi wa mambo wanasema kwamba H Baba ameamua kuwasema Wasafi, kwamba lile dongo alilotupa gizani moja kwa moja amewakusudia Wasafi, lakini ni vile tu hajaamua kuwa mention katika ule waraka wake ambao ameuandika. Kuna mambo mazito sana ambayo H Baba ameweza kuyaongea. Nikasema si mbaya ukiwa kama mdau wa muziki tunaweza tukalitazama hili. Kwa mujibu wa kile ambacho kimeandikwa na vile ambavyo watu wametafsiri, inasemekana kwamba Wasafi wanafanya jitihada za kumpandisha Zuchu akawe namba moja msanii wa kike Tanzania na kuweza kumshusha Nandy. Ndicho ambacho kimeonekana kwamba yani Wasafi wanapigana afu wanatumia nguvu kubwa kumfanya Zuchu akawe namba moja kwa wasanii wa kike Tanzania, alafu Nandy aweze kushuka, kwa sababu kwa sasa Nandy alikuwa yupo katika ile position kwamba yeye ndo msanii namba moja wa kike baada ya Vanessa kuamua kuacha muziki. Kwa hiyo lile jambo la Nandy kuonekana namba moja, Wasafi nasikia ni kama vile hawalifurahii. Kwa hiyo wameamua kutumia nguvu kubwa kumpromote Zuchu, sijui kufanya nini nini. Wengine wanasema mpaka wamekuwa wakihonga kwenye masehemu ambazo Zuchu hastahili kuingia, lakini anaingia ili mradi aonekane kwamba Zuchu amefikia sehemu fulani kubwa na kuweza kumkompea na Nandy, na hatimaye wamempa ule ukwini kwamba amekuwa namba moja. Kwa hiyo H Baba ametoa opinion zake, itabidi tusome, tutazame kile ambacho H Baba amekiandika, alafu na wewe pia kama mtazamaji umemtazama Nandy, umemtazama Zuchu, unaona yanayoendelea, unaweza pia ukatuambia kwa upande wako unazungumziaje mawazo ya H Baba kwamba Wasafi wanatumia nguvu kubwa kumshusha Nandy ili kuweza kumpandisha Zuchu. Kupitia Instagram page yake aliposti picha ya Nandy na kuandika kwamba inasikitisha sana kama sanaa imefikia hapa tulipo. Kampeni kubwa iliyopo ni kumshusha Nandy ili nani aonekane mkubwa. Hatujakataa, kwa nini kina Nandy wasiwe 20, kina Konde Boy wawe 40 ili Tanzania ipepee. Nawaambia yule dada yetu Vanessa nampa big up sana kwa maamuzi aliyoyafanya, japo atarudi kuimba akiwa amejipanga baada ya kuwajua wabaya wake kwa upuuzi huu tunaoendelea kuukumbatia. Unaharibu sanaa ya Tanzania. Watu hawa hujifanya watu mbele ya jamii, kumbe ni koroboi tu. Kwa nini mpambane kumshusha Mtanzania mwenzenu? Mnajisikiaje kuishusha sanaa ya Tanzania huku mkidanganya watu mmeipandisha sanaa hii? Na waombeni, sanaa ni ajira kubwa kwa kila mwanasanaa. Huu upuuzi unaoendelea, na waambie watu wakiujua wakatambua nia yenu ni ubinafsi, muonekane nyinyi tu, wengine mnawashusha. Pia kuwatumia watu wawatukane ili wawashushe, mnakosea. Mimi situkani mtu, naomba nieleweke, naokoa sanaa ya Tanzania kuondoa ubinafsi uliopo kwenye sanaa yetu. Ukimshusha Nandy unapata faida gani? Endeleeni, ipo siku wa Tanzania wataamka kupitia sanaa yao, watawajua wabaya wa mafanikio ya sanaa yetu ya Tanzania. Inauma, inaumiza, inasikitisha. Vijana ni taifa la kesho. Mwacheni Nandy wa watu, ni mwanamuziki aliyekamilika, uwezo mkubwa, anapeperusha bendera ya Tanzania vyema. Uwezo unambeba. Watu hutumia nguvu kubwa kushushana tu, sio kazi nzuri. Shindaneni kwa kazi nzuri, sio kuzibiana njia. Kila msanii mzuri mkimshusha wakabaki wa kwenu tu, mtapata faida gani? Ipo siku wa bongo watayajua haya yanayoendelea. Mkumbuke kila mtu ana riziki yake, ila mnapotaka wengine wasipate, kumbuka leo kwako, kesho kwa mwingine. Tokomeza roho mbaya kwenye sanaa. Poleni wasanii chipkizi, mmebakia kuwa mashabiki tu, njia ya kutokea haipo, imeshikwa na watu wachache wenye vipaji, mbakie kuwa mashabiki tu. Okoa sanaa ya Tanzania, tokomeza roho mbaya. Huo ulikuwa ni ujumbe wa H Baba katika kile ambacho amekiandika kupitia Instagram page yake. Ukiusoma ujumbe huu, na ndio maana nikakwambia kwamba mashabiki wengi katika mitandao wanasema kwamba dongo la H Baba analipeleka moja kwa moja kwa Wasafi, kwamba Wasafi wanatumia nguvu kubwa kuweza kumpromote Zuchu, kumfanya Zuchu aonekane ni namba moja, hali ya kuwa namba moja watu walikuwa wanasema ni Nandy. Na kwa muda huu mfupi Zuchu ambao ameingia katika muziki, kuna mambo mengi sana makubwa ambayo ameyafanya katika muziki wake, mpaka tumeona kama ikitokea akapigiwa kura ataingia katika kushindania tuzo za Grammy. Bado hajaingia katika kushindana, lakini kuna namna inabidi wapitie kwanza, wapigiwe kura alafu ndo waje waingie katika ushindani, umeona? Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwa Zuchu ambayo imeonekana. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanakuwa wana mtazamo wa tofauti. Kwa mtazamo wa H Baba anasema kwamba wao wanatumia nguvu kubwa kuweza kumpromote Zuchu ili Nandy aweze kupanda.
Nilitazama interview ya Zuchu ambayo alifanya na Refresh ya Wasafi TV. Akasema management yake haimchukui, yani kama vile ambavyo watu wanafikiria kwamba inakuwa inamweka kila sehemu ili aweze kuonekana mkubwa, lakini management yake inachofanya ina promote kazi zake, na ndiyo kazi ya management zote duniani kwa mujibu wake. Anasema, akasema watu wanasema mimi nabebwa, lakini mimi si kwamba nabebwa. Inachokifanya management yangu ya WCB ni kunipromote, kupromote kazi zangu, kunifanya nizidi kutembea kwa watu wazidi kunitambua. Kwa hiyo kama wataacha kufanya hivyo, kazi ya management itakuwa ni nini? Lilikuwa ni jibu la Zuchu baada ya story hizi kuendelea kutrend katika mitandao kwamba Zuchu anabebwa, watu wanafanya vile ili kuweza kumshusha Nandy. Mambo yamekuwa mengi mjini na watu wanasema kwamba Nandy anahujumiwa. Mi sijui ni hujuma gani ambayo imekuwa ikifanyika mpaka wakina H Baba wanaamua kuandika hivi, lakini katika maelezo ya H Baba kuna sehemu anasema wamekuwa mpaka wakifikia hatua wanawatumia watu ili kuweza kumtukana Nandy na kuweza kumpandisha msanii wao. Kama unakumbuka, takriban kama miezi miwili imepita, Nandy na Gigy Money waliingia katika bifu zito. Gigy Money alikuwa akimtukana sana Nandy. Anasema Nandy ni mchawi, anasali kwa Mwamposa, lakini kumbe anatumia nguvu za giza, sijui nini. Nandy amekuwa akiiba madili ya wenzie, sijui nini. Alifikia hatua mpaka akatamka akasema kiboko yake amekuja ambaye ni Zuchu. Sasa asizanie kama Bi Khadija Kopa atakubali mtoto wake aweze kufanyiwa mambo mabaya. Ile kauli watu wengi waliifikiria kwa jicho la tatu kwamba kwa hiyo kiboko wa Nandy anakuja kuwa Zuchu. Mpaka watu wakawa wanajiuliza vipi tena tunaambiwa kwamba kiboko ya Nandy ni Zuchu amekuja. Kwa hiyo ile Gigy Money ambavyo alikuwa akimtolea Nandy maneno makali kwamba anaiba mabwana za watu, anaiba madili ya watu, sijui ameiba dili la Lulu Diva, sijui akaiba dili la Gigy Money, sijui dili la nani, akawa anawtajataja baadhi ya wasanii. Kwa ile kitu ikaonekana kwamba kama vile wengine wakawa wanasema huyu Gigy ametumwa, huyu Gigy ametumwa. Na kama mara mbili alifanya interview akiwa pale Wasafi, ikaonekana kwamba au labda Wasafi wanamtumia, lakini sidhani na haijawahi kuthibitika kwamba yale maneno ya Gigy kwamba alikuwa akitumwa na mtu. Lakini kwa kile alichokiandika H Baba anasema mpaka mnawatumia watu waweze kumtukana Nandy ili kuweza kumpandisha msanii wenu. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao, na Zuchu alijibu akasema kwamba inachokifanya management yake ni kuweza kumpromote yeye aweze kufika mbali. Kuna dada moja pia aliwahi kuzungumza akasema kwamba Zuchu hajui kuimba, ila kuna nguvu kubwa tu ambayo inatumika. Mnamuona kwenye matangazo sijui ya Pepsi ya nini, ni matangazo ambayo yalikuwa hayamuhusu, lakini Wasafi wanatumia njia ya kumuweka weka tu ili aweze kuonekana ameingia muda mfupi ameanza kupata madili. Lakini kwa mujibu wake alisema kabisa, yani Zuchu hajui kuimba, hafanani kabisa, ni kama vile anabebwa. Sijui kwa upande wako unaonaje, ni kweli Zuchu anabebwa? Na tukizungumzia hili jambo la Wasafi kumpromote Zuchu na wanataka kumshusha Nandy, unalizungumziaje wewe kwa mtazamo wako na kile alichokiandika H Baba na kinachoendelea pia katika mitandao? Umekuwa ukitazama kazi za Zuchu, unatazama kazi za Nandy, unaangalia namna ambavyo muziki ulivyo sasa hivi. Ni kweli Wasafi wanatumia nguvu kubwa kumpromote Zuchu kuweza kumshusha Nandy? Tuambie. Kuna mtu mmoja pia kuna siku alijaribu kuhoji kitu akaniambia, mbona simuoni Nandy akienda kufanya interview Wasafi? Unadhani haelewani na Wasafi? Mimi nikawaza pia nikasema, ni kweli sijamuona Nandy katika interview pale The Switch, sijui wapi. Kuna nini ambacho kinaendelea kati? Nandy ana utofauti na Wasafi? Katamani tumpate mtu wa Wasafi tumuulize, lakini ni swali ambalo limekosa jibu. Ndo watu wanarejea pale wanasema, oh, hawataki asikike sijui nini, lakini zimekuwa tu ni story ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao. Zuchu ana miezi 6 toka alipotambulishwa katika muziki, lakini mafanikio yake yamekuwa ni makubwa sana. Tumeona ametajwa kama atapigiwa kura nyingi, anaweza kuingia katika, anaweza akawania tuzo za Grammy kama vile upcoming artist, msanii ambaye amekuja na amepokelewa vizuri zaidi katika tuzo kubwa duniani, tuzo za Grammy. Sasa kama atapigiwa kura ataingia katika hicho kipengele. Lakini ndani ya miezi hii 6 amekuwa ni mtu fulani ambaye burudani zake hazichoshi kwa watu ambao wanazisikiliza kwa mujibu wao. Ametajwa mara kadhaa kuwa ni miongoni mwa wanamuziki wa Tanzania ambao wanafuatiliwa sana katika YouTube channel zao. Video yake ya Litawachoma ambayo amemshirikisha Diamond ni zaidi ya wiki ya pili sasa iko katika number 1 on trending YouTube na ina views wengi tu. Sasa mafanikio yake pia yamekuwa makubwa. Sijajua kwa nini pointi za watu wengine zinakuwa hivi, lakini huwezi kupinga mawazo ya mtu. Na katika list ya wasanii ambao YouTube zao zimetazamwa sana mwezi Septemba, Zuchu amekuwa namba 2. Hii ni list ambayo imekuwa ikitolewa na Swahili Times ambayo inasema baadhi ya wanamuziki wa Tanzania walioongoza kwa chaneli zao kutazamwa zaidi YouTube mwezi Septemba. Namba 1 ni Diamond Platnumz ambaye amekuwa na watazamaji milioni 27.2. Lakini namba 2 Ni Zuchu ambaye amekuwa na watazamaji milioni 19.5. Namba 3 ni Rayvanny milioni 15.6. Namba 4 ni Harmonize milioni 13.4. Namba 5 ni Mbosso milioni 7.6. Namba 6 ni Alikiba milioni 5.7. Namba 7 ni Lavalava milioni 4.2. Namba 8 ni Aslay milioni 2.9. Namba 9 ni Nandy milioni 2.3 na namba 10 ni Juma Jux mwenye milioni 1.6. Umeona? Kwa hiyo bado mafanikio yake yameendelea kuwa makubwa. Hiyo list ya Swahili Times ya wasanii ambao wameongoza kwa kutazamwa chaneli zao mwezi Septemba, Zuchu pia amekuwa namba 2. Alivyoingia tu alikuwa kama kwenye namba ngapi hapo? Amekuwa namba 2 mpaka sasa hivi. Kinachoonekana hapa, anamsogelea bosi wake Simba, anaweza hata kumshusha Zuchu akaja kuwa namba 1. Kwa hiyo mafanikio yake yamekuwa makubwa sana na watu wengi yamekuwa yakiwashangaza, lakini pia kila mmoja amekuwa na mawazo yake. Nataka kujua katika mtazamo wako katika hichi ambacho amekisema H Baba, lakini katika kile ambacho kinaendelea kwa mtazamo wako, unavyomuona Zuchu, unavyoona muziki wake, unavyomuona Nandy. Ni kweli Wasafi kwa mawazo yako wanatumia nguvu kubwa kuweza kumpromote Zuchu na kumshusha Nandy? Drop comment yako and then tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.